Yako na kuabudu Yesu we. Bwana wewe ni mfalme, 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 Simba wa Yuda. Yesu we, Yesu nakuabudu we. Haleluya Bwana, wastahili kuabudiwa mfalme mkuu. Haleluya. Yesu we, Yesu we, Yesu wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda nakuabudu. Yesu mtakatifu, Yesu we, nakuabudu Bwana mahali hapa jioni ya leo, ninakuabudu Jehova, nakuabudu Yesu we, Yesu we, Yesu we, wewe ni mfalme, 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 Simba, Simba, Simba. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakuabudu mfalme mkuu, tunalinua jina lako Jehova, Simba wa kabila la Yuda, tunakuita mfalme. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu mkuu, umetukuka, hakuna kama wewe Bwana. Ni nani kama wewe mfalme? Nani wa kukulinganisha na wewe? Nani mwenye nguvu kama wewe Yesu? Wewe umestahili Bwana, umestahili Mwokozi, wastahili Yesu, Yesu wewe ni mfalme. Haleluya, haleluya. Simba Yesu wewe, Bwana wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme, Simba wa Yesu wewe. Haleluya. Bwana wewe ni mfalme, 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 Mungu mwenye nguvu Bwana, Simba wa Yuda
Shanala masheketelebosaya.
Haleluya Bwana wastahili.
Rakapashakatalamaya. Horamashakatalamayama. Horiakapashakatalamana. Rakapashakalamayama. Rikamashayamayamaya. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni wa kuabudiwa Bwana, wewe ni Mungu wetu Bwana, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wetu. Rakapashakata rakapashakata yamaya ramasatalamana maya rakapashakatalama rakapashakatalama. Wewe ndiye Bwana Mungu wetu, wewe ndiye Bwana mfalme wetu, wewe ndiye Mungu ambaye unaweza. Wewe Baba ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka sana, wewe ni Mungu unatosha. Afungua kinywa chako, yeye anatosha, yuko tayari kwenye madhabahu hii. Rakapasha rakapasha kata ya maya rakapasha kata ramasaya maya ramasaya maya maya. Wewe ndiye Mungu unastahili Bwana, unatosha jioni ya leo, unaweza jioni ya leo, unaweza jioni ya leo, unatosha katikati yetu Bwana, wewe unatosha Mungu wetu, katika jina la Yesu aliye hai. E Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu. E Baba, unastahili tena. Tutembelee watoto wako jioni ya leo, tutembelee Bwana. E Baba ni wewe, e Bwana ni wewe, Yesu ni wewe, wewe watosha Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza katikati yetu. Aya masaya mana, ara masaya maya, ara masaya maya, raya masaya mana, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tutembelee tena. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana jioni ya leo anaweza, anaweza kwenye maisha yako, anaweza kwenye familia yako. Ora masaya mana maya shaka pasaka taya maya lima saka yama. Bwana unatosha, Yesu unaweza. Wewe ni Mungu ambaye unatutembelea jioni ya leo, unaenda kusema na kanisa lako. Tunakuazimisha wewe Bwana, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, ni wewe Bwana. Baba, ninaomba tawala tena mahali hapa tena jioni ya leo, tutawale watu wako, tawala kanisa lako, tawala tena mahali hapa. Roho wa Bwana tutembelee, Roho wa Bwana tuonekanie, Roho wa Bwana sema nasi, Roho wa Bwana sema nasi, Roho wa Bwana sema nasi tena, Roho wa Bwana sema nasi. Ora masaya haya maya maya, ora kaya masaya, ora masaya, ora masaya, ora masaya, haya makana maya, ara masaya. Wewe watosha, wewe unaweza, wewe ni mponyaji wetu, wewe ni kimbilio na msaada, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu. Tumekukimbilia jioni ya leo Bwana, watoto wako tusiaibike, tumekukimbilia wewe. Achilia tena furaha ya wokovu ndani yetu, achilia tena madhihirisho yako, achilia tena ayamaya maya rakapasaya rikamasaya mana rakapasaya mana rikamasaya mana, katika jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Baba ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana, Mungu ni wewe Bwana. Baba, tawala ibada hii tena. Roho Bwana tawala, Roho Bwana tunakuhitaji wewe kwa viwango vipya. E Baba, tunakuhitaji wewe kwenye sifa Bwana, tunakuhitaji E Baba, asante ya Bwana. Bwana umeshuka mwenyewe. Wala Baba, asante, umeshuka mwenyewe kutuhudumia katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ora masakaraba reke posakataya rakapasakataya mai rakapasakatala mai. Bwana Mungu anaweza. E Baba, wewe unatosha jioni ya leo. Watoto wako tumesogea kwenye madhabahu ili tukuone wewe, Simba wa kabila la Yuda. Wewe ni Mungu unasema na mioyo yetu, mioyo yetu ikabubujike tena. Watoto wako tumeshuka, tumepondeka sana, tunanyenyekea sana jioni ya leo, maana tunakuhitaji wewe Yesu. Aramasia maya, aramasaya maya, aramasaya maya, mwaga Roho wako Mtakatifu. Haya masaya, haya masaya maya, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Baba asante Yesu, asante Baba, asante. Tunainua mikono yetu, tumekupigia wewe, tunakupa sifa, tunakupa sifa Bwana, tunakushangilia jioni ya leo, tunakupa sifa Baba, tunakushangilia wewe. Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi yako katika jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu, katika jina la Yesu, amen. Asante sana, asante praise team. Wapigeni makofi praise team wanaposhuka kwenye madhabahu ya ushindi sana kwa ajili ya jioni ya leo, maana ni jioni ya ushindi. Haleluya. Wakati huu nichukue nafasi hii kuikaribisha kwaya ya zamu, kwaya iliyoko zamu, karibuni. Wapigeni makofi wakati kwaya wanasogea mahali hapa.
Mungu alimkumbuka Nuhu ndani ya ile safina, chemchem zikakoma,
Maji yakatulia. Mungu akamwambia Nuhu, toka ndani ya safina, mke na watoto wako, wanyama aina zote. Mungu alimkumbuka Nuhu ndani ya ile safina, chemchem zikakoma, maji yakatulia. Mungu akamwambia Nuhu, toka ndani ya safina, mke na watoto wako, wanyama aina zote.
Nuhu akamshukuru Mungu jinsi alivyomtendea,
Akajenga madhabahu, akatoa
sadaka. Mungu atakukumbuka wewe ndani ya hilo jaribu,
utatoka kwa ushindi, watu watashangaa.
Nuhu akamshukuru Mungu jinsi alivyomtendea,
Akajenga madhabahu, akatoa
sadaka. Mungu atakukumbuka wewe
ndani ya hilo jaribu, utatoka kwa ushindi, watu watashangaa.
Nuhu akamshukuru Mungu jinsi alivyomtendea,
Akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Mungu atakukumbuka wewe ndani ya hilo jaribu, utatoka kwa ushindi, watu watashangaa.
Nuhu akamshukuru Mungu
Jinsi alivyomtendea, akajenga madhabahu, akatoa
sadaka.
Mungu atakukumbuka wewe ndani ya hilo jaribu, utatoka kwa ushindi, watu watashangaa.
Nuhu naye aliuona mkono wa Mungu juu yake, waliobeza walikufa wote. Nuhu Kabaki safinani pamoja na wanyama wote na viumbe, waliobeza walikufa wote. Nuhu aliuona mkono wa Mungu juu yake, waliobeza walikufa wote. Nuhu kabaki safinani pamoja na wanyama wote na viumbe, waliobeza walikufa wote. Adui zako watashangaa Mungu atakavyokutetea, waliobeza watatayari. Mungu Adui zako
Atakavyokutetea. Watashangaa Mungu atakavyokutetea, waliobeza watatayari.
waliobeza,
Mungu atakavyokutetea, adui zako watashangaa Mungu atakavyokutetea, waliobeza watatayari.
adui zako waliobeza Watatayari. Adui zako watashangaa, waliobeza watatayari. Wale adui zako watashangaa, waliobeza watatayari. Mama, adui zako mama watashangaa, waliobeza Yeah.
Mungu atakavyokutetea, waliobeza watatayari.
Oh. Hallelujah.
Cheza kwa Bwana.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Woo! Adui zako, adui zako waliocheka,
Waliobeza watatayari. Mungu atakavyokuinua
adui zako watashangaa,
atakavyokutetea,
waliobeza, oh mama mama, tena adui zako, adui zako mama, waliobeza,
watatayari. Waliobeza watatayari. Mungu
tena adui zako, adui zako waliobeza, tena tena, wewe adui zako, adui zako waliobeza, yeah.
watashangaa. Atakavyokutetea, waliobeza watatayari. Atakavyokutetea,
Tena adui zako, Yeah.
watashangaa. Atakavyokuinua.
Oh. Hallelujah. Cheza na Bwana. Adui zako, adui zako waliocheka, waliobeza, mama, adui zako watashangaa, waliobeza, waliobeza, tena adui zako mama, adui zako mama, adui zako wewe, adui zako mama, leo adui zako mama, adui zako wewe, waliobeza wewe.
Ongeza makofi kwa wingi sana kwa watumishi wa Mungu hawa. Ongeza makofi. Pigie tena Bwana Yesu makofi.
Living imeweka vitu vikubwa sana leo. Na mimi mwinjilisti yani kama vile mmeshaanza kunipata. Maana niliwaahidi nitajiunga na Living jamani. Yaani mmepiga wana muziki, Mungu hebu wapigeni makofi wana muziki. Wamepiga solo safi, gitaa safi. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Basi sasa kwa heshima ya kumheshimu Mungu, naomba usimame pale ulipo tuweze kwenda kusikia maneno ya Mungu. Naomba tumkaribishe mchungaji wetu, kiongozi msaidizi, Mchungaji Reverend Peter Mahenge. Anaposogea piga makofi, shangilie Bwana Yesu. Karibu sana baba.
Amen. Jamani, ongeza tena makofi kwa Bwana ukiwa na furaha na amani. Alafu nikuombe kwanza nisaidie kuukagua uso wa mwenzako. Hebu igeukie sura ya mwenzako, inatia moyo. Ugeukie, anatia moyo, anabariki. Alafu nisaidie kugeuka tu nyuma, geuka nyuma, geuka nyuma. Alafu wapungie mkono watu wazuri wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Wapungie mkono hao wapendwa wazuri, tunawakaribisha, tunawapenda na tunaabudu na nyinyi. Makofi jamani kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki, unaweza ukaketi. Leo tumewasalimia watu wa mtandaoni, maana kila siku watu tunasalimiana sisi. Kwa hiyo leo tumewatia moyo makomando wa mtandaoni na wao wamejisikia vizuri katika jina la Yesu. Alafu nikajifunza, unajua hawa watu wanaofuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii wakiona wametambuliwa wanajiona kabisa ni sehemu ya hiyo ibada, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kumshukuru Mungu kwanza aliyenipa nafasi ya kusimama mbele yako jioni hii ya leo kwenye ibada yetu nzuri ya Jumatano. Kama sijakosea leo ni tarehe 12, si ndio jamani? Tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Kwa hiyo kwa niaba ya mchungaji kiongozi ninakukaribisha, jisikie vizuri, jisikie kubarikiwa, jisikie kutiwa nguvu, jisikie faraja ya Roho Mtakatifu. Na bila kumsumbua sana jirani yako, kwa niaba ya mchungaji kiongozi mwambie karibu ibadani. Alafu mwambie jisikie vizuri. Pia mtie moyo, mwambie umekaa na mtu sahihi. Mimi ni mtu salama kwako. Usiwe na wasiwasi. Sitachukua simu yako wala sitashika chochote. Nimekuja kumtafuta Yesu. Makofi kwa Bwana wa mabwana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza watu wote mliokuwa kwenye zamu, waimbaji wote, mchungaji wetu wa zamu na mwinjilisti wetu Derrick Milongo, Mungu akubariki kwa kutuongoza vizuri. Jamani, makofi kwa ajili ya kijana wetu huyu mzuri, askofu wetu na mchungaji wetu kiongozi amekuwa na huo moyo wa kulea vipawa na huduma za vijana. Tunapoona wanasimama kwenye madhabahu namna hii na wanafanya vizuri, tunampa Yesu utukufu. Lakini asante praise team, asante kwaya, asante mafundi mitambo, asante makomando wa Nuru ya Maisha. Mungu awabariki sana na kila mtu aliyesimama kwenye zamu. Lakini pia kwa upendeleo, asanteni sana ninyi mnaokuja asubuhi. Tumekuwa na morning glory ya baraka. Wangapi wanakuja asubuhi? Wale wa asubuhi tunyoshe mikono. Asante. Tumekuwa na morning glory ya baraka sana. Mungu anatusaidia na nikutie moyo, kesho ukipata muda njoo, bado hujachelewa. Tuna hizo siku mbili ya kesho na Ijumaa, njoo utahudumiwa sana na Mungu aliye hai. Na kwa sababu sitarudi kule mbele, ni mshukuru pia Mungu kwa ajili ya ndugu zetu waliosafiri kwenda kumpumzisha mtumishi wa Bwana mchungaji wetu Thomas Adam. Wale ndugu zetu waliondoka Jumamosi na jana majira ya saa 9 hapo 10 hapo wakawa wanawasili Dar es Salaam. Wamerudi salama na kila kitu kilienda vizuri kabisa kule Katavi. Tunaweza tukampa Yesu makofi kwa ajili ya kila kitu kilichoendelea kule Katavi. Sasa baada ya salamu twende kwenye maneno ya Mungu. Na kama unaandika, asubuhi nimekuwa nikifundisha kitu kingine na jioni nafundisha kitu kingine kabisa. Kwa hiyo kama unaandika, andika ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza. Ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza. Ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza.
Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 19. Ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 19. Baba yetu mpendwa amewasalimia sana, alikuwepo hapa lakini amekimbia maeneo ya Kitunda kwa ajili ya majukumu fulani. Wameelekea kule, lakini baba yupo, ana afya njema pamoja na mama, na wanaendelea vizuri sana sana sana. Ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza, Mathayo 16 mstari wa 13 hadi wa 19. Na kama una Biblia, shujaa wa Bwana, hebu sogea hapo, hiyo Injili ya Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Nianze na mstari wa 13, maneno ya Mungu yanasomeka namna hii. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Alikuwa anawauliza tu kutaka kujua watu wa nje wanamnenaje nenaje, wanamsemaje semaje yeye. Mstari wa 14 akasema, wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia. Kumbe kuna watu walikuwa wanamsema kwamba ni Elia, wengine Yohana Mbatizaji, wengine Yeremia na au mmoja wapo wa manabii. Kuna watu pia walikuwa wanamfananisha kwamba yamkini ni miongoni mwa wale manabii waliokuja. Mstari wa 15 akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Baada sasa ya wao kumwambia mtazamo wa watu, vile watu wanavyomsema nje, baadaye akawageukia wao akasema, sasa ninyi mnaninena mimi kama nani? Ona mstari wa 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18, mstari wa msingi sana, 18 na 19. Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hebu kama una Biblia kwa sauti ya pamoja tusome huo mstari wa 18. 1 2 3 kwa sauti kubwa. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Rudia tena hapo, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wanawake peke yenu, 1 2 3, rudia hapo. Wanaume wenzangu peke yenu, rudia hapo. Sasa na nyie mnaniangusha wanaume, mtafikiri mnaongea. Rudieni kwa sauti, 1 2 3, twende wanaume. Wanawake chombeza kidogo hapo, 1 2 3, twende. Haya, ona mstari wa 19, nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Piga kelele kubwa, sema amina kwa Bwana. Makomando wa Yesu kwenye ibada hii ya Jumatano, kwa dakika hizi ambazo Bwana ameniamini chini ya baba yetu mpendwa Bishop Professor Lawrence Kameta kusimama kwenye hii madhabahu, nataka niseme kidogo kwa habari ya ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza. Na wakati nasema mambo haya, nataka imani yako ipande, nataka viwango vyako vya kuamini vipande, kwamba umetengenezwa kushinda, umetengenezwa kuwa na matokeo dhidi ya ufalme wa giza katika jina la Yesu. Lakini wakati nayasema pia mambo haya, nataka uwe na ufahamu, kanisa halijatengenezwa kushindwa. Kanisa halijatengenezwa kuzuiwa na upande wa pili wa giza. Kanisa halijatengenezwa kudumazwa. Kanisa halijatengenezwa kufungwa na upande wa pili wa giza, bali kanisa limetengenezwa kuushinda upande wa pili wa giza. Nami nakuombea jioni ya leo, Bwana akupe neema hiyo mara saba katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina, watoto wa Bwana. Na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anaweka mambo sawa hapa.
Yesu akiwa kwenye mfululizo wa matukio ya huduma zake, akiwa pande za Kaisaria Filipi huko, amehubiri, ameyasema matendo makuu ya Bwana, watu wameokolewa, watu wamefunguliwa. Akiwa amekaa na wanafunzi, ameketi na wanafunzi, Biblia haisemi walikuwa wanafanya nini, haisemi walikuwa wanakula au walikuwa wanakunywa, lakini kwa picha ya haraka haraka hawa watu ni kama walikuwa wametulia mahali fulani, wanatafakari, wanabadilishana mawazo na wanaongea mambo ya hapa na pale. Sasa wakati wanaongea, Yesu akawauliza wanafunzi kwamba jamani, hivi uko nje, uko nje mimi wananinena kama nani? Wananitaja kama nani? Wananisema kama nani? Kwa maneno mengine ni kama Yesu alikuwa tu anataka kujua wanamtambuaje nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa jamaa kwenye utafiti wao hawatajwi wote, lakini ni wanafunzi wote 12, ila anayetajwa kwa haraka haraka hapo utaona anatajwa zaidi Petro. Na Petro ndo alikuwa mtu wa kwanza kujibu hilo swali baada ya kuuliza kwamba huko wananinenaje. Petro akasema wala hamna shida, kwenye utafiti wetu na katika kuzunguka zunguka kwetu, kupita pita kwetu, tumegundua ya kwamba kuna watu wanakunena kama Yohana Mbatizaji, lakini tumegundua ya kwamba kuna watu wanakunena kama Elia, na tumegundua ya kwamba kuna watu wanakunena kama Yeremia, na tumegundua ya kwamba kuna watu wanakunena kama miongoni mwa manabii waliokuja. Yesu akasema super, Petro umefanya utafiti wa kutosha. Baadaye akawageukia wenyewe kwamba sasa nyinyi 12 ambao mnakaga na mimi siku zote mnaninena kama nani? Petro akiwa bado hata hajajaa Roho, hata ajui Roho Mtakatifu huyo atamwagika lini. Petro kwa ufunuo mkubwa akasema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu uliye juu. Yesu anamtia moyo Petro, anamwambia sawa, yani wewe jamaa, haya mambo haya umefunuliwa na Mungu mwenyewe kuyasema mambo haya. Na pale anaweka sawa, anasema sasa mwanangu, kama umeelewa hii kitu, acha nitangaze ya kwamba nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, na hata milango ya kuzimu haitalishinda kanisa kwa jina la Yesu. Na ninakuombea jioni ya leo uelewe mambo haya. Linapozungumzwa kanisa, Yesu anapoongea kwa habari ya kanisa, haongei kwa habari ya jengo, haongei kwa habari ya viti, haongei kwa habari ya makochi, anaongea kwa habari ya mtu aliyempokea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Limejengwa kwa namna ambayo milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Lakini ona mstari wa 19. Mstari wa 19, hajaishia tu kulijenga, hajaishia tu kuliasisi kwa viwango hivi. Anasema pia nimelipa funguo ili kanisa lililolijenga kwa viwango vya kutokuzuiwa na nguvu za giza. Nimelipa funguo, na sijalipa tu funguo, lakini kupitia hizi funguo lolote, ona hapo Biblia inasema lolote litakalofungwa na hili kanisa hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote litakalofunguliwa hapa duniani na hili kanisa litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Jioni ya leo kwa jina la Yesu tutafungua na tutafunga, na wakati tunafungua vitafunguka hapa, vitafunguka na mbinguni. Wakati tunafunga hapa, vitafungika hapa na vitafungika na mbinguni kwa jina la Yesu. Acha nitangaze kinabii kwenye ibada ya Jumatano. Mimi sitaki kujua umekuja na hali gani, lakini nina habari njema ya kwamba umetengenezwa kwa viwango ambavyo hakuna mapepo, hakuna madogo, hakuna mashetani, hakuna majini, hakuna uchawi, hakuna uwazi ambao unaweza kulishinda kanisa. Na kama wewe ni kanisa la kweli, piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Kanisa limepewa mamlaka ya ajabu sana, na hii mamlaka bado hatujaitumia. Sikiliza, Yesu anaposema amelipa funguo, chochote kitakachofungwa na kanisa hapa duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni. Maana yake ni kwamba wewe kanisa unaweza ukafunga mambo ambayo yanaleta shida kwenye anga lako hapa Duniani na mbingu zikaweka muhuri kwamba kuna komando anaitwa Deriki Milongo, ni kama anafunga mambo fulani, afu mbingu zinatia muhuri, ile kitu inakuwa imefunga. Wewe shujaa wa Bwana, tembea na unabii huo, tembea na ukweli huo, maana ni kweli umetengenezwa kwa viwango vya juu sana kwa jina la Yesu. Sema tena amina, makomando ya Yesu. Kana na mana masaka na baba Yesu, acha nihubiri mambo haya. Anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Soma neno vizuri, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya mababu, milango ya mabibi, milango ya madhabahu za giza haitalishinda ili kanisa. Shada baba, mamaka. Kanisa katika viwango vyake, kanisa katika kina chake, kanisa katika nguvu na mamlaka iliyopewa. Nataka niwaambie Watanzania mliopo hapa na wao unaofuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, madamu umempokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni kanisa la Bwana. Na kama ni kanisa la Bwana, unayo mafuta, unayo upako. Nataka ujiamini, na ninapohubiri mambo haya ya kuongezea imani ya kwamba nina mamlaka, ya kuongezea nguvu ya kwamba nimepakwa mafuta kufanya yote kwa jina la Yesu. Piga tena kelele, sema amina kwa Bwana. Mgeukie jirani yako, mwambie fire. Haujamwambia, umemwambia kinyonge, mwambie tena fire. Mwambie kanisa, pokea moto. Wewe unamwambiaje hivyo? Hatupokei moto. Mwambie pokea moto. Mwambie pokea moto. Mwambie kanisa, acha kupoa. Kanisa, acha kuzima. Leo kanisa linawaka tena moto, na wakati linawaka moto, ona shababu anapenda gospel, anapenda injili, anapenda neno. Wakati linawaka moto hapa, kunawaka moto katika ulimwengu wa roho, na wakati moto unawaka katika ulimwengu wa roho, kuwe kuna minyororo, kuwe kuna kamba, kuwe kuna mikataba, kuwe kuna ngoma, lazima zianguke, maana tunayo mamlaka. Kama unaamini tena, sema fire kwa jina la Yesu. Ligeukie kanisa liambie fire. Mwambie tena fire. Nini maana ya kanisa? Nini maana ya kanisa? Orima sakabaraba akabaraba. Hai jamani, injili tamu, neno tamu. Nini maana ya kanisa? Nikupe tafsiri mbili za kanisa. Kanisa ni mtu yoyote aliyekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kanisa ni mtu yoyote aliyekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kanisa ni mtu yoyote. Na uwe makini, wakati unadhani inaendelea utashangaa nimemaliza. Wakati unadhani inaendelea utashangaa nimemaliza pap. Kwa hiyo uwe makini sana. Kanisa ni mtu yoyote aliyekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tafsiri nimeitoa kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kanisa ni mtu yoyote aliyekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Umeiona hiyo kitu hiyo? Sasa mtu yoyote, tunapozungumzia kanisa, mama Mwambapo, tunapozungumzia kanisa, tunazungumzia mtu aliyempokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mgeukie jirani yako, mwambie kanisa ni wewe. Mwambie kanisa tena ni wewe. Mwambie hapa nilipo nimekaa na kanisa. Sasa nikuulize, endelea nikuulize kanisa. Mwangalie usoni, mwambie nikuulize kanisa. Uko tayari nikuulize? Una moto au umezima? Kama umezima pokea moto. Vipi mwambie apokee? Kama umezima mwambie pokea moto.
Sasa wewe mwambiage huyo, mimi nawaambia kwenye mtandao wa kijamii, wewe nisaidiage, wewe mwambiage katika jina la Yesu. Wewe kanisa ambaye uko nyumbani, wewe kanisa ambaye uko sebuleni sasa hivi, wewe kanisa ambaye uko dukani, uko njiani, hapo ulipo, hata kama ulikuwa umekufa, hapo ulipo, hata kama ulikuwa umepaa, kanisa na kutamkia moto wa Bwana. Pokea viwango vipya, pokea mamlaka mpya, pokea nguvu mpya, usimame tena kwa jina la Yesu. Mgeukie tena kanisa, mwambie fire, mwambie fire. Mchungaji Yona amemwacha mzee Basesa, mwambie fire. Hiyo imekaa super, imekaa sawa. Horima shekana nuria basakabo. Namba 2, tafsiri ya pili ya kanisa. Kanisa ni kusanyiko la watu wa Mungu. Kanisa ni kusanyiko la watu wa Mungu walioitwa na kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kanisa ni kusanyiko la watu wa Mungu walioitwa na kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kanisa ni kusanyiko la watu wa Mungu walioitwa na kutengwa kwa ajili ya Bwana. Hizi maana nazokupa kwa wale wanatheolojia ndio maana mama za maana ya kanisa. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo hata mahali popote ukizisema hizi unazisema bila mashaka, maana ndio zimethibitishwa kithiolojia. Kanisa ni mtu, lakini kanisa pia ni kusanyiko la watu wa Mungu walioitwa na kutengwa kwa ajili ya Bwana. Matendo ya Mitume 4:30 hadi 31. Matendo ya Mitume 4:30 hadi 31. Matendo ya Mitume 4:30 hadi 31 na Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 hadi wa 17. Matendo ya Mitume 4:30 hadi 31 na Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 hadi wa 17. Ni kusanyiko, na hilo kusanyiko limeshakuja hapa, lipo humu ndani sasa hivi. Acha hapa nisome, huwa napapenda. 30 hadi 31 Matendo ya Mitume. Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, watu wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unapozungumzia kanisa, unazungumzia kusanyiko la watu wa Mungu. Ili kusanyiko sio lazima liwe 2000, sio lazima liwe 3000, hata wakiwa watu wawili, hilo ni kusanyiko la watu wa Mungu. Mnanielewa nyinyi watu wa Bwana? Wakiwa watu watano kwa ajili ya Kristo Yesu, hilo ni kanisa, maana limekusanyika kwa ajili ya nani jamani? Ya Mungu aliye hai. Na hapa ninamuomba Bwana kwenye mwaka huu wa 2025 tutakapokusanyika mahali popote, mwe mmekusanyika kwenye kwaya, mwe mmekusanyika kiidara, mwe mmekusanyika kwenye shemasi, wewe ni kwenye kanda, wewe ni kwenye division, wewe ni kwenye familia, maana hilo limethibitishwa kuwa kanisa la Bwana kwa sababu mmekusanyika kwa ajili ya Kristo Yesu. Natamani moto wake. Msisubiri moto kuwaka mpaka muwe 15, hata mkiwa wawili tu, kwa sababu mmekusanyika kwa ajili ya Bwana. Moto wake kwa jina la Yesu. Na hapa kinabii tena, naziombea shemasi, naziombea kanda, naziombea division, naziombea idara, naombea vitengo mbalimbali. Tutakapokusanyika, naombea familia, muwe wawili, muwe watatu, moto wa Bwana ushuke. Muwe wawili, muwe watatu, neema ya Bwana iwe kubwa. Muwe wawili, muwe watatu, roho ya Bwana itembee. Na hapa namuamini Bwana kwa vyovyote itakavyokuwa. Kanisa mkiamua, kanisa mkisimama, lazima moto wake kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Mgeukie tena huyo jirani, mwambie fire. Mwambie kanisa, kanisa, acha kukaa kinyonge nyonge, kihuzuni huzuni. We kanisa, imarika. Halafu malizia, mwambie tena, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Haya, hapo chini andika mambo muhimu ya kujifunza kuhusu kanisa la Mungu. Mambo muhimu ya kujifunza kuhusu kanisa la Mungu. Mambo muhimu ya kujifunza kuhusu kanisa la Mungu.
Nambari moja, mambo muhimu ya kujifunza kuhusu kanisa la Mungu. Nambari moja, kanisa ndio kituo mama. Kanisa ndio kituo mama cha ishara, uponyaji, miujiza, maajabu na matendo makuu ya Mungu hapa duniani. Nitarudia usipate shida, nitarudia na utaandika vizuri. Kanisa ndio kituo mama. Kanisa ndio kituo mama cha ishara, mkato, uponyaji, mkato. Ongeza sasa na wewe speed, usirelax kwa sababu narudia, na wewe ongeza speed. Kanisa ndio kituo mama cha ishara, mkato, uponyaji, mkato, miujiza, mkato, maajabu na matendo makuu ya Mungu hapa duniani. Narudia tena, kanisa ndio kituo mama cha ishara, mkato, uponyaji, mkato, miujiza, mkato, maajabu na matendo makuu ya Mungu hapa duniani. Nirudie kwa mara ya mwisho kabisa kwa ajili ya yule ambaye anaandika taratibu naye asipoteze maana ya anachokiandika. Kanisa ndio kituo mama cha ishara, mkato, uponyaji, mkato, miujiza, mkato, maajabu na matendo makuu ya Mungu hapa duniani. Kanisa ndio kituo sasa. Kanisa ndio kitovu sasa. Kanisa jamani ndio dira la ishara, miujiza, maajabu, matendo makuu ya Mungu aliye hapa duniani, ili yaonekane, ili yathibitike, ili yafanyike, ili yatendeke. Mungu analitumia kanisa. Mungu hatumii wanyama. Mungu hatumii miti hapa. Hiyo ni hatua za mbali, labda si kanisa life namna gani, lakini ili ishara, maajabu, miujiza na matendo makuu ya Mungu yaweze kuthibitika, Mungu analitumia kanisa. Na hilo kanisa ni nani jamani? Naomba sema kwa nguvu, hilo kanisa ni nani? Hapana, hujasema, sema kinabii wewe, hilo kanisa ni nani? Alafu mgeukie mwenzako mwambie wewe. Nataka uwe unamwambia kama unamkemea hivi. Wewe ni kanisa. Acha unyonge, acha ukawaida. Alafu mwambie tena pokea moto. Namuomba Bwana 2025 ishara na miujiza visisubiri ibada za hapa. Ona mama, wewe ni kanisa la Bwana. Unaweza ukatenda ishara, unaweza ukatenda miujiza, unaweza ukatenda maajabu ukiwa daladala, kwenye daladala, ukiwa nyumbani, ukiwa sebuleni, ukiwa mahali popote, unaweza ukatumiwa na Bwana na mambo yakatokea. Nalipenda kanisa linapoingia hospitali, ewe ni Muhimbili, ewe ni Tumbi, ewe ni Mwananyamala, ewe ni Temeke, ewe ni Sinza Palestina, ewe ni Mloganzila, kanisa la Bwana likiingia, lazima ishara, maajabu, miujiza na matendo makuu ya Mungu aliye hai yaanze kutendeka. Na hapa namuomba Bwana, ikiwezekana 2025 usibebe pepo ukaleta kanisani, maana hata wewe umepakwa mafuta unaweza ukatoa pepo pale pale nyumbani. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na waaminio, watatoa pepo kwa jina langu, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haya ni maneno ya kanisa, haya ni matamko ya kanisa. Yesu anaongea na kanisa, anakuombea kanisa, acha kukaa kiuongo, una mamlaka kubwa kwa jina la Yesu. Sema tena amina, watoto wa Bwana. Mama Kangwa, usikae kinyonge, mna moto, una moto. Ndio maana ili kanisa la Amani, si umeona wakati ukemea mapepo, umeona tunampakazia yoyote. Na mwaka huu wale wapole wapole, yale makanisa mapole, si umeshaelewa sasa kanisa si ni wewe. Kwa nikisema makanisa mapole mapole, ndio wewe sasa unajiangalia kwamba mimi ni kanisa fire au ni kanisa baridi. Kwa hiyo ikitokea limelipuka tena yale ya hivi yale, nampambanisha yule mpole. Likishakufanyia tu hivi, utasikia achia wewe, toka wewe, shindwa wewe, pigwa wewe, pigwa wewe, pigwa wewe. Unajua hapa tayari imeitika. Amani Christian Center, kila mtu amepakwa mafuta kutoa pepo, amepakwa mafuta kupoza magonjwa, amepakwa mafuta Kufungua waliofungwa. Kama unaamini piga kelele kubwa, sema fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Mgeukie jirani yako umwambie fire. Mwambie tena fire. Mwambie wewe acha unyonge. Wewe ni kanisa kubwa limejaa moto. Namba 2. Halima sakana mama. Mama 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 mama. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Marko 16 mstari wa 17 na wa 18. Hiyo pointi ya kwanza. Marko 16 mstari wa 17 na wa 18. Marko 16 mstari wa 17 na wa 18. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Hakuna jambo. Jambo la pili la kujua kuhusu kanisa, hakuna jambo lisilowezekana kama kanisa likiamua kumwamini Bwana. Hakuna jambo lisilowezekana kama kanisa likiamua kumwamini Bwana. Hakuna jambo lisilowezekana au hakuna jambo lisiloshindikana kama kanisa likifanya, jamani, likiamua kumwamini Bwana. Matendo ya Mitume 16:19. Hakuna jambo lisilowezekana kama kanisa likiamua kumwamini Bwana. Matendo ya Mitume 16 utaanzia mstari wa 19 na kuendelea. 19 na kuendelea. Lakini ili upate vizuri hicho kisa, nadhani 16 16 na kuendelea. Matendo ya Mitume 16 16 na kuendelea. Tayari wasomaji wa Biblia mnajua nini hiyo, si ndio? Hao ni Paulo na nani hao? Na Sila hao, makomando. Kanisa hilo. Kanisa limefungwa hapo, liko ndani. Ndio maana mimi nasema Yesu, naomba 2025 nisaidie pamoja na wapendwa wenzangu tujielewe. Unajua kuna wakati tunatembeaga kinyonge sana, yani kama hatujaokoka hivi. Hebu kwa kweli hii hapa, hii kwa kweli hii hapa unayoipata jioni ya leo, kanisa la Yesu, na bado mnyonge. Yani jamani, sina matumaini, sina faraja. Yani kufa nimekufa, sijui itafufukaje. Lakini ukiniona ni kama mzima ila nimekufa ndani, nyie hamjui tu. Yani mkiniona nje ni kama mzima ila ndani kuna namna nimekufa. Nyie hamjui. Sasa unatweza kanuni, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda hili kanisa. Sasa ndo tayari kanisa limeshaanza kujiona limekufa, linajiona kama lina pancha, linajiona kama lina hali mbaya. Hapana, hiyo kitu nakataa kwa jina la Yesu. Kanisa likiamua jambo lolote wakati wowote kwa kumwamini Bwana kwa viwango vinavyotakiwa, nataka nikwambie lazima badiliko litokee. Hapa napenda Biblia. Hapa napenda Biblia. Paulo na Silas, napenda hizi habari. Paulo na Silas wamekamatwa. Hili ni kanisa, kuna kanisa linaitwa Paulo, alafu kuna kanisa linaitwa Silas. Wakawa wamefungwa, wamewekwa ndani. Hana manababo. Wakasahau ya kwamba kanisa la Bwana lifungiwago, kanisa la Bwana lizuiwagi. Hawa majamaa wakiwa pale ndani wakaamua kumwamini Bwana kwamba Baba, kwa mambo mawili lazima tutoke kama kanisa. Jambo la kwanza, maombi tutaomba. Jambo la pili, tutasifu, tutakuadhimisha hapa ndani, na ni lazima tutoke. Naongea na mtu mmoja hapa, wewe ambaye una wasiwasi, unaona kama mambo hayawezekani, mimi nipo kukuambia hapa kama mtume na kama nabii wa Bwana kwenye shauri la Bwana jioni ya leo, niko kukuambia hapa, inawezekana ukiamua kwa jina la Yesu. Mgeukie jirani yako, mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana. Alafu mwambie wewe na mashaka na imani yako. Unayo imani? Muangalie yeye, usiniangalie mimi. Mwambie unayo imani. Kama una imani ama hapa. Mwambie kama una imani ama hapa. Lakini mwambie ninavyokuona naona kabisa una imani. Ninavyokuona naona kabisa una moto. Ninavyokuona naona kabisa unaweza kufanya mambo makubwa. Una mama zobo. Analiombea kanisa lililokufa, analiombea kanisa lililolala, analiombea kanisa lililozima. Kwa neno hili jioni ya leo, Ila kanisa liamke kwa jina la Yesu. Ekarababosi. Hareba. Kanisa namba 3, kanisa lina nguvu ya kuwatoa watu kwenye vifungo vyao. Kanisa lina nguvu ya kuwatoa watu kwenye vifungo vyao. Pokea haya mambo, achana na jirani yako kama amekaa kinamna gani namna gani, achana naye, haujaja naye. Haujaja naye. Hapa mimi naongea na majitu ya imani. Yaani kama jirani yako unamuona amekaa kiwakala wakala, wewe achana naye. Wewe dili na jitu ambalo limekaa kimotomoto. Kalabasa kalababa. Kanisa lina nguvu ya kuwatoa watu kwenye vifungo. Hivi kwa nini Bwana asikutumie wewe jamani? Wewe si ndio kanisa wewe? Wewe si ndio kanisa wewe? Kwa nini Yesu asikutumie wewe kuwatoa hata ndugu zako ambao wapo kwenye vifungo, ambao wamegandamizwa, ambao wameshikwa? Mimi nakuombea. Mimi nakuombea kwa imani nikiwa kwenye hii madhabahu. Acha maombi yako yageuke kama daraja la watu kutoka kwenye vifungo. Maombi yako yageuke kama lango la watu kutoka. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka wa 17. Kanisa la Bwana, Petro akiwa amefungwa gerezani, ili kanisa la Bwana likaamini ya kwamba tukiwa hapa hapa tunaweza tukaomba Petro atoke gerezani, na akatoka kweli. Mama mandoni mababa mama pala babaka yakamando. Mimi ninaamini ya kwamba kanisa likiomba vizuri, likimlingana Bwana vizuri, ili kanisa linaweza likawatoa watu ambao wamefungwa kwa miaka mingi, wameshikwa kwa miaka mingi, wameteswa kwa miaka mingi, na wakatoka kweli. Na hapa kinabii kama ya maombi na kuombea kinabii na kuombea, utakaponyosha mikono na kuombea ndugu zako waliofungwa wafunguke kweli. Bwana watoe, Bwana wafungue, Bwana waweke huru, maana hayo mafuta unayo, na kama unayapokea sema amina kubwa kwa Bwana aliye hai. Shakabahoi. Namba 4, jambo la nne la kujua kuhusu kanisa la Mungu. Jambo la nne, Mungu ameliamini kanisa kumwakilisha hapa duniani. Mungu ameliamini kanisa kumwakilisha yeye hapa duniani. Mungu ameliamini kanisa kumwakilisha yeye hapa duniani. Hilo ni jambo la nne la kujua. Mungu ameliamini kanisa kumwakilisha yeye hapa duniani. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20, lile andiko la CAs. Wakorinto sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 20. Sisi ni mabalozi wa Kristo. Wakorinto 2:5-20. Mungu ameliamini kanisa kuwa mwakilishi wake, kumwakilisha yeye hapa duniani. Lakini 5 na mwisho nimalize tuombe. Kanisa limepewa mamlaka kubwa ya kuharibu kazi na ufalme wa giza. Kazi za ufalme wa giza. Kanisa limepewa mamlaka kubwa ya kuharibu kazi za ufalme wa giza. Kanisa limepewa mamlaka kubwa ya kuharibu kazi za ufalme wa giza. Mungu ametuamini sana jamani. Mungu ametuamini sana. Wakorinto sura ya 2, kanisa limepewa mamlaka kubwa ya kuharibu kazi za ufalme wa giza. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, na Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Rafiki yangu kanisa, shujaa wa Bwana kanisa, umepewa nguvu ya kuharibu kazi zote za adui shetani. Yani hivyo hivyo ulivyo na kipilipili chako, hivyo hivyo ulivyo na weusi wako, hivyo hivyo ulivyo na ufupi wako na urefu wako, weusi wako, hivyo hivyo umepewa mamlaka ya kuharibu kazi za ufalme wa giza. Na nikuombe unielewe, hivyo hivyo na kasauti kako kama uongei, ako kasauti kamepakwa mafuta kanaweza kakaharibu kazi za giza. Maana kuna watu wanadhani ili uharibu kazi za giza ni lazima ukorome kwenye maiki. Hatujaitwa wote kukoroma. Wengine hawakoromi, lakini kazi zinaharibika kweli, zinapigika.
Mwingine tu ni kwa jina la Yesu, pigwa, achia, toka, achia, toka, achia. Alafu nakutana na kabinti kengine kana sauti ya kwanza, pamoja na kwamba ni mzee mtu mzima mwingine, lakini ana sauti achia, pigwa, pigwa, wewe achia, achia. Vinaachilika kweli. Kwa hiyo usizani, usio mpaka ukasema na mimi nataka vile vile kama anavyoomba mchungaji Mahenge. Ulimi utatokea huku, utapasuka, utatokea kwenye pua. Kwa sababu umetengenezwa kinamna yako. Jiamini hivyo ulivyo, na wakati unaomba usiwe na mashaka hata kidogo. Hivyo hivyo ulivyo, wala usiige mwingine, usiige mkao wa mwingine ukasema sasa na mimi naanza kuomba kama Pastor Yona Chuo. Pastor Yona ni Pastor Yona na wewe ni wewe. Wewe ni wewe na wewe jirani yako ni yeye kivyake. Kila mmoja ametengenezwa kwa namna yake na Mungu aliye hai. Alafu ukijiamini kulingana na namna ambayo Mungu amekupa wewe kama wewe, lazima kanisa wewe ulete matokeo makubwa. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu jioni ya leo, Bwana akupake mafuta ya kuharibu, Bwana akupake mafuta ya kubomoa, Bwana akupake mafuta ya kuvunja kila ufalme wa giza na utendaji wa giza kwenye maisha ya kwako na kwenye maisha ya watu wengine, iwe ni kwenye anga lako na kwenye anga la watu wengine, maana hivyo ulivyo umepakwa mafuta kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, nimemaliza. Shakana marababa, chukua vitabu nimemaliza. Chukua vitabu nimemaliza. Halana na karaba sakaraboya. Shakatoa na madhabahu hapa, nimemaliza tayari. Orobo sheka mondoroboka. Nyosha mikono yako juu kanisa. Simama kama kanisa lenye imani, simama kama kanisa lenye mamlaka, alafu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Lakapolobo shaka. Alafu wakati unaomba maombi haya leo, hilo kanisa wewe litakuwa linarudishiwa tena nguvu, litakuwa linarudishiwa tena moto, litakuwa linarudishiwa tena viwango vya imani kama lilianza kutindikiwa katika jina la Yesu. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa sauti kubwa, shetani asikie na mbingu zisikie. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo nimejitambua ya kwamba mimi ni kanisa lako. Umenijenga kwa viwango vya juu, umenitengeneza kwa viwango vya juu. Nguvu za giza, uchawi, ushirikina hauniwezi. Mimi ni kanisa lenye moto, mimi ni kanisa lenye mamlaka. Kwa jina la Yesu, shetani jioni ya leo achia kwa jina la Yesu. Naomba hapo sema kama kichaa wa imani, wewe ni kanisa, na kanisa linapotamka usisahau Biblia inasema lolote litakalofungwa na kanisa hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote litakalofunguliwa na wewe kama kanisa hapa duniani litakuwa limefunguliwa na kule. Kwa hiyo unapotamka usiangalie mtu usoni. Nimekufundisha mara kwa mara, haya ni matamko ya kinabii kwa ajili yako wewe. Huu sio unabii wa jirani, ni unabii wako wewe. Kwa hiyo unapotamka, tamka kama unaamini ya kwamba Bwana lazima atende. Sema tena, Bwana Yesu, jioni ya leo kanisa mimi nakataa kila unyonge kwa jina la Yesu. Nakataa kila kushindwa kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa achia kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa achia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mimi kama kanisa jioni ya leo naangusha kila madhabahu, madhabahu achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngome, ngome, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchawi achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Falme achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya kanisa, hebu tumia mamlaka uliyopewa tangu mwanzo. Hakuna baba haya
Kanisa, paa juu kwa juu, paa juu kwa juu, twende ulimwengu wa roho. Paa juu kwa juu, pita juu kwa juu, twende ulimwengu wa roho. Wema kabababa, wema kabababa, wema kabababa. Naanza na mawakala, naanza na mawakala wanaoshindana na kanisa wewe. Hao mawakala waliotumwa washindane na ile kanisa, walipoza ile kanisa, walizima ile kanisa, walioa ile kanisa, ya mamaziba ya makalabo wa kanisa, hebu tumia mamlaka uliyopewa na Bwana kwa jina la Yesu. Ibada kama hizi hazisubiri Jumapili, hapa Jumatano moto, Ijumaa moto, hatusubiri mpaka Jumapili eti ibada za Jumatano ziwe za kawaida kawaida. Sio Amani Christian Center, sio Amani Christian Center. Wakapo hao mawakala wa giza waliotumwa wazime haya maombi ndani ya kanisa, na ukumbuke kanisa ni wewe. Hao mawakala wa giza, fungua kinywa, kamanda, hakikisha sauti yako inasikika, hakikisha maneno unayoyatoa yanasikika. Yapangua haya mawakala wa giza, anasema pangua ya mikono ipangui, ya mikono isibembeleze, ya mikono isibembeleze. Wakapo imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani na ila zake zote, naye atawakimbia. Anasema mpinge, yakapoa, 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 yakapoa. Haya mawakala wanaoshindana na kanisa, anawalipua, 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 anawalipua. Kama unakuja Amani kwa mara ya kwanza, kama unakuja Amani kwa mara ya kwanza, hizi ndizo ibada zetu. Hata Jumatano, sio tu Jumapili, hata Jumatano wakapo hapa nyumbani, hapa popote ulipo, anayefuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, anasema kataa kila roho inayokuzuia kama kanisa usiwe na utendaji. Yako makanisa yamezuiwa kuomba, yako makanisa yamezuiwa kusoma neno, yako makanisa moto umezima. We kanisa usikubali, we kanisa usikubali. Usiangalie mtu ni mkondoo, usiangalie mtu ni mkondoo. Wewe naye ni kanisa, anapambana na hali yako. We paa juu kwa juu, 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 paa juu kwa juu. Nina laana wanazoanguka, nina laana wanazoanguka, naziona hizo roho zinazopanguka panguka, zinazopanguka panguka kwa jina la Yesu. Wakapo wa kanisa, washa moto, wanamanaka, wanamanaka, wanamanaka. Watu wa media, onyesha kanisa. Watu wa mtandaoni, walione kanisa ya kwamba hata Jumatano ninaomba. Hatusubiri siku 21, hatusubiri siku 7, hatusubiri siku 40. Sisi kila ibada wakapo ni fursa yetu ya kwamba haya mawakala waliofunga uamsho ndani ya ile kanisa wamezuia yamanamaka. Ushindi wa kanisa dhidi ya nguvu za giza, wamejenga juu ya mwamba, hata milango ya kuzimu haiwezi kukuweza. Yakataa, yakataa. Wamepewa funguo, zitumie funguo. Wamepewa funguo, wanazo funguo, wanazo funguo, wanazo funguo. Yakataa. Wa kanisa, mbona anga yako ni kama limefungwa? Wa kanisa, tumia funguo, tumia funguo, tumia funguo, tumia funguo. Yakataa, yakatama, yakatamako, yababa, yapaka. Kanisa unarejeshewa mamlaka yako, kanisa unarejeshewa nguvu yako jioni ya leo. Kanisa wewe unatoka na nguvu, unatoka na imani kwa nguvu ya neno la Bwana kwa jina la Yesu. Yakata hana maneno hana maana makiki. Kanisa la Bwana riba shika kiki. Sakamaba, endelea kuomba mwanangu John.
Omba mwanangu, kuna kitu kama kanisa kinashughulikiwa hapo. Huri baba, we kanisa, mbona huduma yako ni kama imezuiwa? We kanisa, huduma yako mbona ni kama imezuiwa? Hapana, anatumia funguo, anatumia funguo nilizopewa, anafungua huduma, anafungua huduma, anafungua huduma, anafungua huduma, anafungua huduma, huduma kwa jina la Yesu. We kanisa, huduma yako isikae kama pesa pesa. Hiyo huduma sio ya kawaida. Yakata, yakata, rababa, rababa, rababaka. Nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka kama kanisa la Yesu aliye hai. Mimi ni mali ya Yesu, mimi ni mali ya Yesu, mimi nimeasisiwa na Yesu, mimi nimetokana na Yesu, mimi ni chipukizi wa msalaba, mimi ni chipukizi wa damu ya Yesu. Kanisa ni chipukizi la msalaba, kanisa ni chipukizi la kazi ya Yesu, kanisa ni chipukizi la damu ya Yesu, jina la Yesu, ahadi za Bwana. Wakata, rapata, rapata, rababaka, rababaka, rababaka. Hizo jeraha zinazong'ang'ania, hizo jeraha zinazong'ang'ania, hizo jeraha hayapigwa, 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 hayapigwa. Anasema pigwa, anasema pigwa, anasema pigwa, anasema pigwa, aliacha kanisa, anasema pigwa kwa jina la Yesu. Wewe uliyeng'ang'ania wadada, wewe uliyeng'ang'ania mtu, anasema pigwa, aliacha kanisa la Bwana, aliacha kanisa, aliacha neema, aliacha neema, Farao, aliacha kanisa neema, Farao, aliacha kanisa, piga Farao, aliacha kanisa neema, piga Farao, aliacha kanisa neema, aliacha neema, aliacha neema, aliacha neema, aliacha moto, aliacha neema, aliacha, aliacha neema, alitumiwa na Bwana. Wakata, yamakata, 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 aliacha neema, aliacha neema, aliacha neema. Kanisa linaenda, kanisa linaenda, kanisa linaenda, kanisa nenda, nenda, Mungu amefunguka, kanisa nenda, Mungu amefunguka. Usiogope nenda, usiogope nenda, usiogope pita kwa jina la Yesu. Yakata, yamandaka, yakadabaka, yamandaka, yabaka, ariambakata, ariambakasa, ariambaka. Kanisa la Bwana limejengwa kwa namna ambayo hakuna giza, hakuna uharibifu, hakuna maroho yatakayozuia. Nyosha mkono wako juu, shiba huu shakakakata akakakaka. Kanisa limeamka, kanisa limeamka. Ni vile hatusomi Biblia, lakini kama utaelewa vile Bwana amekutengeneza, una nguvu nyingi sana wewe. Kama utaelewa vile Bwana amekudesign, una mafuta ya ajabu. Ni vile hujaelewi, ndio maana unajionaga mnyonge, ndio maana unajionaga unashindwa shindwa. Wewe sio mtu wa kushindwa shindwa. Kwa jina la Yesu, nahesabu 1 mpaka 3. Ikifika 3, kama una changamoto ya miguu, una changamoto ya magoti, utasimama hapo hapo. Lakini wewe ambaye hauna changamoto ya miguu, hauna changamoto ya magoti, utakimbia kama ishara ya kwamba kanisa hilo limetoka, kanisa hilo linaendelea, kanisa hilo lina mwendo, kanisa hilo lina spidi, kanisa hilo lina kasi ya kimungu katika ulimwengu. Na wakati unakimbia, kimbia kinabii, usikimbie kimiamko, kimbia na matamko. Wakati unakimbia, ukiona kama kuna hali ya kuzoa, unapiga njiani, unapasua njiani, unabomoa chochote unachoona kimekaa kama mtego. Wakatoa ramandabasa anamaba maza yakapa yamaka, unaruhusiwa mpaka nje kule. Ukiona hapa ndani hapakutoshi, mbele wakamandaka yamamazakata yakata. Ni tendo la kinabii unapolifanya
Kwa imani, ufanye kinabii. Leo ni ishara ya kwamba upo kwenye mwendo katika ulimwengu. Haujazoea, haujafungwa kwa jina la Yesu. Mbili, wakati, tatu, watatu, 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 wakanjani, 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 wapichwa, wapichwa, wapichwa,
Sakakaka, njoo mbele hapa sasa. Kanisa, njoo mbele hapa. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Huri Baba. Hili neno sio tu neno, lakini ni roho. Hili neno la Jumatano ya leo ni roho ilikuwa inaingia ndani yako. Roho ilikuwa inaingia ndani yako. Sio neno tu. Haya maneno ni roho. Haya maneno ni roho. Kuna roho inaingia ndani yako. Namuona mtu mmoja, hali ya kuogopa inaondoka, hali ya unyonge inaondoka, imani inaongezeka, imani inaongezeka, imani inaongezeka, imani inaongezeka. Pokea viwango vipya vya imani, pokea viwango vipya vya imani, pokea nguvu mpya ya imani, pokea, pokea mafuta mapya ya imani, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Wakata, wakata, wakata. Haya maneno ni roho, wanaondoka na roho, wanaondoka na roho, wanaondoka na roho, wanaondoka na roho. Kama mtu mwenye mamlaka, kama mtu aliyeaminiwa na Bwana, hautaogopa chochote. Ari Baba, ari Baba, ari Baba, ari Baba. Naona moto wanashuka baraka, naona moto wanashuka baraka, wanashuka baraka, wanashuka baraka, wanashuka baraka, wanashuka baraka, wanashuka baraka. Na watoto naona moto wanashuka baraka, wanashuka baraka. Wakata, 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 wakata. Nene, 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 kama Bwana anashuka baraka, Bwana anashuka baraka, anashuka baraka, anashuka baraka, anashuka baraka, anashuka baraka. Wakata, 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 wakata. Magonjwa inaisha. Wakata, wakata. Magonjwa inaisha. Wakata. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Bwana, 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 wakata, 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 wakata. Mamlaka ya kanisa, imani ya kanisa, nguvu ya kanisa, amepokea kwa jina la Yesu, amepokea. Wakata, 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 wakata. Anema, arema, kiki, sakakakaki, sakakakaki, hakakakaki, hababosaki, hababosaki. Umeonyesha mamlaka ya kanisa Roho Mtakatifu, umeonyesha imani ya kanisa, umeonyesha imani ya kanisa hili limesimama mbele. Yekenamba, yekenamaba, yekenababa, arinaba.
Imani lile kanisa lilikuja limechoka, kanisa hili lilikuja halina imani, linaondoka na imani. Lilikuja halina nguvu, linaondoka na nguvu. Lilikuja halina moto, linaondoka na moto. Kwa nguvu ya neno, kwa nguvu ya neno, kwa nguvu ya neno, kwa nguvu ya neno. Haribasuki shakakakaki holabaka. Nyosha mikono yako juu. Nitaendelea tena Ijumaa, naendelea tena Ijumaa. Natamani Ijumaa usikose. Ijumaa usijipe ratiba yoyote. Ijumaa anzia hapa, lelakapa. Ijumaa hakikisha unakuwa hapa, yani kwa vyovyote vile Ijumaa make sure unakuwa hapa. Na ile ibada ya Ijumaa wote tutakuwa kwenye maombi ya mfungo wa masaa 12. Asubuhi tutaacha chai, mchana tutaacha chakula, tutakuja hapa kumtaka Bwana. Ninachojua kanisa limeonyeshwa, ninachojua kanisa limetiwa nguvu mpya, ninachojua kanisa limeamshwa tena, ninachojua kanisa limesimama tena, ninachojua kanisa limeinuka tena. Rabaka, ukiwa umenyosha mikono yako juu, kodi baba saki hori mama sekeke. Asante kanisa kwa kunyenyekea mbele za Bwana. Hiyo ni ishara ya kunyenyekea mbele za Bwana. Hurubu shekate. Unajua ulivyokuja, unajua ulivyoingia ibadani. Jiangalie ulivyokuja na ulivyo sasa. Fananisha ulivyokuja na ulivyo sasa. Ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili tofauti. Yesu ameliona kanisa, wewe ni kanisa lake. Anakupenda kupita upeo, anakuthamini, anakujali. Hataki hata mara moja ufe, hataki hata mara moja upotee, hataki hata mara moja uonewe. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, shakakakata, nitamuomba mchungaji Pius Wambango atakuja kumwambia Bwana asante kwa haya ambayo ametufundisha na kutupa neema hii jioni ya leo. Kisha atamwachia mtumishi wa zamu aweze kumalizia sadaka na matangazo na kisha kwenda majumbani. Karibu mchungaji wangu, mwambie Yesu asante.
Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno ambalo mtumishi wako amelinena. Hili neno Bwana ni afya na uzima. Hili neno Bwana ni power kwetu, Mfalme. Bwana, kwa wakati huu wa leo, hapo watu wasiwe na emotional, bali lile neno lililohubiriwa likakae ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Ila mmoja aliyefanya maamuzi akasogea mbele kwa sauti ya mtumishi wako, Bwana wa mabwana, ukajidhihirisha kwenye maisha yake. Yesu, ukajidhihirisha kwenye maisha yake. Simama na watoto wake, simama na kazi yake, simama na elimu yake. Bwana, ukajidhihirisha kwao. Maana kuna watu wanaotazama kazi zao kwa jicho baya, lakini kwa sababu upo Bwana wa mabwana, Yesu, simama kuwatetea. Ili neno Bwana ni uzima, maana tumepewa ufunguo. Watoto wa Mungu tunakumbushwa na Bwana kwamba tumepewa ufunguo. Huu ufunguo sio ule ufunguo ambao unafungua sehemu moja. Huu ufunguo unafungua kila mahali. Unafungua kwenye biashara, unafungua kwenye uhai, unafungua kwenye afya, unafungua kila mahali. Hakika hili neno ni neno la kulishika na kwenda nalo. Kuanzia kesho, ufunguo nena nao kwenye biashara yako. Kuanzia kesho, ufunguo nena nao kwenye habari ya afya yako. Kila mahubiri atakayohubiri shetani, mwambie shetani, Bwana wa mabwana amesema mkuu wa ulimwengu huu yupo, lakini hana kitu kwangu. Huyo mkuu wa ulimwengu hana kitu kwa Yesu. Wewe uliyepewa ufunguo, simama na ufunguo kwenye afya katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako aliyesimama mahali hapa Bwana, kama mwenyewe anavyopenda kujiita kwamba yeye ni punda. Umemtumia vyema Bwana punda wako na kulinena neno lako Bwana. Ametumia nguvu kubwa. Yesu, kairejesha ile nguvu aliyoitumia na ukamjalie Bwana kibali na neema yako katika maandalizi tena ya Ijumaa na kesho tena kwenye morning glory. Jidhihirishe Yesu Katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa ajili ya kusanyiko ambalo Bwana limeitii na kuisikia sauti ya mtumishi wako kutoka madhabahuni. Kwa nguvu ile ile Bwana, ukazidi kumjaza, ukazidi kumwongeza, ili Baba watoto wako waendelee kula na kunywa na kushiba, na si kushiba tu, watoke na hiyo nguvu wakaishi nayo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Kama uko na pumzi ya Mungu, mwambie Baba asante na kumshangilia kwa sababu amefanya. Shangilie Yesu, maana amebadilisha katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Bwana wa utukufu, asante Mungu wa upendo.